Mubarakfuri kwamba wakataba an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, Mtume akaandika kumwandikia nani? Al-Mundhir ibn Sawa, hakimul Bahrain. Huu ni kiongozi wa mji wa Bahrain. Tulieleza kwamba Bahrain ilikuwa ndani yake muna Majus. Majus ni wenye kuabudu moto, Wafashia, wafuasi wa Mapashia. Tukaeleza kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alipotaka kuandika barua kumtumia Kisra, hakumtumia Kisra moja kwa moja, alimtumia amil wake Bahrain, kama tunavyokumbuka. Alimtumia amil wake yule Kisra aliokuwa Bahrain, ndio yeye akaifikisha barua kwa nani? Kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Hapa Mtume sallallahu alayhi wasallam alipomtumia huwa Al-Mundhir ndio kwa kiongozi wa Bahrain, kitaban, kumwandikia kitabu ama barua, yad'uhu fihi ila al-Islam, akimlingania kwa Uislamu. Alotumwa kuenda na barua kama hiyo ni nani? Al-Ala ibn al-Hadrami, katika masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam watukufu, radiyallahu anhu wa ardah. Fakataba al-Mundhir, Mundhir akaandika kumwandikia ila Rasulillah. Huyu Mundhir akamwandikia Mtume sallallahu alayhi wasallam majibu, amwambia ama baada ya himdi na sala na salamu, ya Rasulullah, ewe Mtume wa Mola, fa inni qara'tu kitabaka ala ahli al-Bahrain, mimi nimesoma kitabu chako kwa watu wa Bahrain. Yani kile ambacho kwamba Mtume amewaandikia nani? Watu wa Bahrain sallallahu alaihi wasallam. Asema fa minhum, katika watu wa Bahrain, man ahabba al-Islam, alopenda Uislamu, wa ajabahu, na akaona ni dini mzuri, wadakhala fihi, akaingia, imempendekeza yeye Uislamu na akaingia. Wa minhum, kati yao, man karihahu, kuna alochukia, hakutaka kuingia katika Uislamu. Wa bi ardhi, na katika ardhi yangu hii mimi, yani yeye maliku hakimu al-Bahrain, kuna nani anasema? Majusun wa Yahud. Kando na wale Waarabu kuna nani? Majus. Majus tunasema ni abadatun nar, ambao kwamba wanamfuata nani? Faris asili yao. Kuna majus na kuna Mayahudi. Sasa faahdith ilayya fi dhalika amraka, ya Rasulullah, nipe amri yako kuhusu hawa watu, nifanyeje? Nipe maelekezo, nafaa nifanye vipi mimi? Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwandikia barua, akamwambia bismillahir rahmanir rahim, min Muhammad rasulillah, kutoka kwa Muhammad mtume wa Mola sallallahu alaihi wasallam, ila al-Mundhir ibn Sawi, salamun alayk, salamani wa juu yako, fa inni ahmadu ilayka Allah alladhi la ilaha illa hu, mimi hakika yangu mimi namhimidi kwako wewe Mola subhanahu wa ta'ala, ambaye kwamba hakuna mola apasaye kuabudiwa isipokuwa yeye. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, na nashuhudia kwamba Muhammad ni mja wake na mtume wake. Amma ba'd, fa inni udhakkiruka Allah azza wa jalla, mimi nakukumbusha wewe kwanza Mola subhanahu wa ta'ala. Fa innahu man yansah fa innama yansahu li nafsihi, hakika yule anayenusuhu, anayepeana nasaha, hakika anapeana nasaha kuipeana nafsi yake. Huu ndio msingi. Pale mimi napopeana nasaha kwa jambo fulani, nafaa ile nasaha naipeana kwa nafsi yangu kihakika. Yani mimi napeana nasaha kumpatia mtu, lakini hakika naipeana nafsi yangu, kwa sababu ana aula bitilka nasihati minhu, mimi ni aula zaidi kupata ile nasaha kuliko yeye yule anayemnasihi. Kwa hivyo pale mwanzo unaponasihi, tambua na tanabahi kwamba wewe umejinasihi wewe kwanza nafsi yako. Wa innahu man yuti'u rusuli, hakika yule ambaye kwamba atakayekutii watumwa wangu, mitume wangu, wayatba'u amrahum au wayattabi'u amrahum, atafuata amri zao, faqad ata'ani, amenitii. Yani hii barua yangu ikikufikia, tambua kwamba yule anayekuja kwako katika wale mitume nilowatuma, basi ananirepresent. Ukimfuata umenifuata mimi, ukimtii umenitii mimi. Waman nasaha lahum faqad nasaha li, atakayekuwa mzuri kwa wao atakuwa mzuri kwangu mimi, atakayewanasuhu wao atakuwa mwenye kunisuhu kwangu mimi. Wa inna rusuli qad athnu alayka khaira. Ngala Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa na siasa katika barua zake, kwa jua lugha ya kumvutia yule anayemwandikia, lugha ya kuenda na namna na tabaka ya yule mtu anayemwandikia barua kama ile, lugha inayoenda na mentality ya yule mtu anayepokea ujumbe kama ule. Unafaa uchague maneno. Mimi barua hii nataka nimtumie mtu fulani, mtu fulani ni mtu wa tabia fulani, mtu fulani ana uzuri fulani, ana upungufu fulani, nikimgusa hapa atalainika hakadha.
Haya yote Mtume sallallahu alaihi wasallam Mola Subhanahu wa Ta'ala ni katika sifa alizopamba nazo. Ambia mimi watu rusuli mitume wangu wamenisifia wewe, wamesema kwamba wewe una kheri ndani yako, qad athnau alayka khaira wa inni qad shafa'tuka fi qaumika, mimi nimekufanya wewe ndo shafii kwa watu wako, yani mimi nimekubali kuwafanyia huruma watu wako kwa sababu yako wewe, ndio umekuwa ni shafii mkombozi wa watu wako. Fatruk lilmuslimina ma aslamu alayhi, wale Waislamu waachie Uislamu wao katika hali ya Uislamu wao. Waafautu an ahli dhunub faqbal minhum, wale waliofanya madhambi nimewasamehe, kubali msamaha wangu kwa wao. Wa innaka mahma tuslih falam na'zilka an amalika. Na wewe, huu ndo msingi sasa wa kiongozi kuweka gavana wake sehemu ama wali wake sehemu. Fa innaka wa innaka mahma tuslih falam na'zilka an amalika, na wewe madamu watenda zema, madamu wafanya sawa, madamu watekeleza yanayotakikana, hatutakutoa katika, hatutakufanyia resignation katika mamlaka yako, hatutakuondoa katika sehemu yako, hatutakuondoa katika kazi yako, madamu watekeleza na wafanya yale yaliokuwa sawa, yaliokuwa suluhi kwa watu, sio madamu wewe ni wangu, madamu waniletea kipande changu, madamu watendeze watu wako. Huu ndo msingi ambao kwamba tuko ndani yake, sio msingi wa Kiislamu. Msingi wa Kiislamu anta tusliha, bakia katika kazi yako. Wewe waharibu, hata kama wewe ni nani, hata kama wewe ni jamaa wangu, jamaa yangu, hata kama wewe wa karibu yangu, rudi. Sayyidina Umar ibn Khattab radiyallahu anhu wardah, al-Khalifa al-Adil, amefanya nini? Kijana wa Amr ibn al-As. Amr ibn al-As alikuwa ndo wali wa Masr, ndo kiongozi wa Masr, tutakuja kumweleza hapo. Amr ibn al-As mtoto wake amempiga katika kushindana, katika kunini, akampiga Kristo fulani katika Wakristo wa Masr, na Masr kulikuwa ni ardhi ya Makipti, ya Coptics. Basi yule akafunga safari yule Mkristo. Huyu ni mtoto wa nani? Wa gavana. Mimi na guts gani za kushindana naye? Mfungulie tu barabara apite, si ndio? Mwenye nguvu. Katika khilafa ya Saidina Umar ilikuwa hakuna cha mwenye nguvu mpishi. Na kadhalika ona Saidina Abubakar katika misingi yake ilikuwa sema alqawiyu minkum dhaifun indi hatta akhudha alayhi haqa wadhaifu indukum qawiyun indi hatta ya'khudha haqa. Yule mwenye nguvu kati yenu, Saidina Abubakar asema msingi wa mahakama yangu haya na mamlaka yangu haya mlioniwakilisha, yule mwenye nguvu ni dhaifu mpaka nitukue haki ya yule dhaifu kwake, na yule dhaifu ana nguvu mpaka nimregeshee haki yake. Sisi tumefahamiana? Huyu si dhaifu kwangu mimi ana nguvu mpaka nimregeshee haki yake, kisha sawa. Yule mwenye nguvu ambaye watembea mtaani yeye ndo kusema ni dhaifu kwangu mpaka nichukue haki ya watu kwake. Saidina yule kijana wa Kikipti akatoka safari kutoka Misri mpaka Madina kwa Saidina Umar. Ambaye bwana, mimi natoka Madina, Misri. Kuna kijana kule ndo kijana wa kiongozi wenu kule, bwana kanifanya kadhaa wa kadhaa. Saidina Umar akatuma barua kwa Amr bin As, njoo wewe na mwanao, wewe na mwanao njoo. Toka mbio, wewe umefanya nini? Twende twende twende. Mbio mpaka Saidina Umar. Ah, vipi? Kadha wa kadha wa kadha. Naomba chukua fimbo mpige. Na mpige babake, kwa sababu huyu hakuwa na nguvu za kupiga isipokuwa kwa sababu yake. Lau si kwamba babake ndio kiongozi, asingekuwa na guts za kukupiga. Yule Kristo ama kijana Kristo alipoona ule Uislamu na uadilifu Saidina Umar akawa ni mwenye kusamehe.
Hakadha hakadha alislam, huu hivi ndivyo ulivyo Uislamu. Na mahma hakamna sharia, tukiwa sisi tutaitabikisha ule Uislamu namna inavyotakikana, basi kila kitu katika hii dunia itakwenda kwa namna alivyoipanga Mola, kwa sababu unajua simple as it is. Maana wewe ndio umetengeza hii simu, sio? Wewe wajua wapi inaweza kuweza kuitengeza na wapi haifai, na sehemu fulani ikifika hii simu ni kutupwa, na sehemu fulani ikifika yaweza kidogo kutengeza. Wewe ndio unatengeza, wewe ndio wajua wapi ukigusa panakuwa sawa, wapi ukigusa basi ndio pameharibika. Na huu ulimwengu nani aliuumba? Allah. Tunashaka na hilo? La. Unajua tuseme, kwa sababu watu wakwambia bwana Uislamu baki msikitini, si ndio maneno? Uislamu baki wapi? Msikitini. Huku nje tuacheni sisi. Sasa huku nje kwa nani? Ile nje ni uumbaji wa mtu mwingine, si uumbaji wa Allah subhanahu wa ta'ala. Si yeye alosema yudabbiru al-amra min as-samai ila al-ardi, anayepanga nani? Kwa hivyo madamu huu ulimwengu unaamini kwamba aloumba ni Mola, basi amini kwamba nidhamu aliyoiweka yeye ndio ilikuwa sawa, na kwamba nidhamu yoyote mwanadamu ataileta itakuwa ina upungufu. Kwa nini wajua itakuwa na upungufu? Kwa sababu mwanadamu mpungufu. Kwa sababu asili ya mwanadamu ni nini? Na mtu mpungufu hataleta isipokuwa kipungufu, na mkamilifu jalla jalaluhu ndo ataleta nidhamu kamilifu. Kwa hivyo tukikubali kwamba amri ya Mola ndio inayotembea nje na ndani popote pale katika ulimwengu wake subhanahu wa ta'ala, basi ulimwengu utakwenda kwa namna alivyotaka Mola subhanahu wa ta'ala uendelee. Asema waman aqama ala yahudiyatin au majusiyatin fa alayhi aljizya, yule atakayebaki katika uyahudi wake au umajusi wake alipe jizya. Jizya ni mali, kiwango cha mali tukuliwa kwa yule asiyekuwa Muislamu aliyoko katika ardhi ya Waislamu kwa ajili ya kumprotect yule ambaye kwamba si Muislamu, kwa sababu wajibu wa kumhami yule ni juu ya Uislamu, ya Waislamu. Wajibu wa kumpatia facilities zote ni wajibu wa Uislamu ama daula ya Kiislamu iliyoko wakati ule. Kitabu kingine ni kwa Hawadha au Haudha ibn Ali sahib al-Yamama. Haudha ibn Ali sahib al-Yamama, huu ni mwenye Yamama. Sahib al-Yamama yani kwa maana anayehukumu Yamama. Asema wakataba an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, akaandika Mtume sallallahu alaihi wasallam kumwandikia nani? Haudha ibn Ali sahib al-Yamama. Sahib al-Yamama kama vile huitwa sahib al-Bahrain, sahib Misra, sahib fulan, mwenye anayehukumu ile sehemu. Bismillahir Rahmanir Rahim, Muhammad Rasulillah, kutoka kwa mtume kwa Haudha kwenda kwa Haudha ibn Ali. Salamun ala man ittaba'a al-huda, amani juu yule atakayefuata uongofu. Wa'lam, tambua. Angalia, ajua Mtume sallallahu alayhi wasallam wale watakavyopokea vizuri na wale ambao kwamba tayari ni watu ambao kwamba lugha yao si ya kuzoea. Sema tambua. Tambua nini? Anna dini sayadhharu ila muntaha al-khuffi wal-hafir, kwamba dini yangu hii itadhihiri na itaenea mwisho wa khuf na hafir. Nini maana khuf? Khuf imetalikiwa min itlaq aljuz'i wa iradat alkull. Hapa khuf inakusudiwa ngamia, kwa sababu khuf asili yake kwa ngamia ni nyayo za ngamia, kama vile hafir asili yake kwa farasi ni nyayo za farasi. Hafir ni kwa farasi na mbagaa, hao huitwa hafir katika lugha ya Kiarabu. Ama khuf yatumika kwa ngamia, kwa ndovu, yaitwa khuf. Kama vile qadam ama nyayo hutumika kwa wanadamu. Kwa maana hii dini yangu itafika mwisho wa ngamia na farasi, yani sehemu ambayo kwamba ngamia na farasi itafika, basi na dini yangu itafika. Yani as long wewe pale ulipo kumefika ngamia na farasi, basi na dini yangu itafika. Sijui umeelewa Kiswahili? Yani as long pale ulipo kuna transportation itanifikisha, basi dini yangu itafika. Wao waishi pale, taban transportation yao ni ngamia na farasi. Kwa maana hii dini itafika mwisho Wa hii dunia, dunia yote, dunia nzima. Fa aslim taslam. Sasa madamu ushajua ni hivyo, silimu, salimike. Waj'al au aj'alu laka ma tahta yadayka. Ajua watu wapenda ufalme, watu wapenda kuongoza uongozi bana, usiwe na wasiwasi, si shida wewe ni kwamba wewe ni kiongozi. Aj'alu laka ma tahta yadayka, ile ya mama iko chini yako, mimi nitakuachia chini yako. Mtume sallallahu alayhi wasallam akampatia hii barua, ikhtara lihamli hadha alkitab, akachagua ambaye kwamba atabeba hii barua nani? Salit ibn Amr al-Amiri, katika masahaba zake, bali katika hawa ni katika sabiqina, katika masahaba waliotangulia katika kuingia katika Uislamu. Alibura alienda Habasha wa hakadha. Asema falamma qadima Salit ala Haudha, alipokuja kwenda kwa Haudha, alipokadimia kuingia kwa Haudha ibn Ali bihadha alkitab, kwa kitabu hichi, barua hii ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, makhtuma, ikiwa imepigwa stamp yake au muhuri wake, ile tukaeleza Muhammad Rasulullah. Sawa, kwa ikhtilafu, wengine wanasema Muhammad iko juu, Rasulullah ya Rasul kisha Allah, wengine wanasema Muhammad kisha Rasul kisha Allah. Ile ndio kwa stamp ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Asema akaanzalahu wa hayahu, amemshukisha na akamkaribisha. Kisha waqara alayhi alkitaba, akamsomea Sayyidina Salit akamsomea Haudha bin Ali kitabu cha Mtume sallallahu alaihi wasallam, barua ya Mtume. Faradda alayhi raddan duna raddin, huyu Haudha amemjibu majibu yasiokuwa majibu, yani raddan bilutfin ghaira raddin au duna raddin biunfin, amemjibu kwa maneno ya kumpumbaza, hakumjibu kwa ukali, lakini pia hajakubali. Ndio maana maneno ya kwamba raddan, amejibu lakini hakujibu, amemrudisha lakini hakumrudisha. Wakataba ila nabii, akamwandikia Mtume sallallahu alaihi wasallam, ambia ma ahsana ma tad'u ilayhi wa ajmala, ni mzuri, ni uzuri mno aina gani yale ambayo kwamba wewe walingania, yani ni mazuri sana yale ya mambo ambayo wewe walingania ni ahsan na ajmal. Lakini bwana, wal arabu tahabu makani, Warabu heshimu sehemu yangu hii, cheo changu hichi Warabu wanakitambua, wanakiogopa, yani ni nzito kwa lugha nyingine, umefahamu? Kwa lugha nyingine kisha akasema katika riwaya nyingine, wa ana khatibu qaumihi wa sha'irihim, mimi ndio khatibu wa watu wangu na ndio shair wa watu wangu, shairi wa watu wangu, na Waarabu wanaitambua sehemu yangu na hapa nilipo. Basi faj'al li ba'd al-amra atba'uka, jalie baadhi ya mambo nikufuate, yani patie ardhi fulani hizi, ardhi fulani, ardhi fulani, niambie zangu angalau na mimi walifanyie nihonge na mimi nikufuate, niambie nitakupatia fulani, mimi nitatoka kwenye pati hii nitakuja pati yako, niambie utafanya nini. Alafu hakutosheka na hiyo, ajaza Salitan bijaiza, akampatia mazawadi huyu Salit mtume wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wakasau athwaban, akamvalisha nguo za fahari min nasji Hajar, ambazo kwamba ni katika made in Hajar. Hajar hapo wakati huo ni katika miji ya Yemen ambayo kwamba yatengeza nguo mzuri sana. Sahihi ni Ahsa, iko katika Saudia kwa map ya sasa. Ahsa katika mipaka ya Yemen, wakati huo ni Yemen, lakini sasa hii ni Saudia, kama vile miji mingi kadhaa ambapo kwamba imeingia haya mipaka tuliowekewa sasa. Faqadima bidhalika, huyo Sayyidina Salit akaja na yote haya kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, fa akhbarahu, akamueleza habari zake. Waqara an-nabiyyu kitabahu, Mtume akasoma barua yake huyo Haudha bin Ali, kisha akasema sallallahu alaihi wasallam, faqala law sa'alani qit'atan min al-ardi, au kwa riwaya sayabatan min al-ardi ma fa'altu, lau ataniomba kijipande cha ardhi singelifanya, singelimpatia. Baada wa baada ma fi yadayhi, ameangamia yeye na kimeangamia kile kuwa katika chini ya mikono yake.
Amemwapiza Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasahbihi wasallam. Falamma sarafa, Mtume alipotoka sallallahu alayhi wasallam akaondoka min al-fath, akirudi kutoka kwa fath sallallahu alayhi wasallam, katika kutoka fath Makkah, tutakuja kueleza habari za fath Makkah. Mtume akirudi, Jibril akaja akampatia habari kwamba Haudha kashafariki. Faqala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, Mtume akasema, amma inna al-yamamata, na hizi katika alama za utume wake sallallahu alayhi wasallam. Asema amma, hakika si lingine, inna al-yamamata, hakika Yamama, ardhi al-yamama, hii ardhi ya Yamama, sayakhruju biha kadhabun yatanabba, kutoka katika ardhi ya Yamama mrongo kupitia kiasi, mtu kadhab, yani ni mtu mrongo sana. Wala yazalu rajulu yakdhibu hatta yuktaba inda Allahi kadhaba, mwingi wa kusema urongo. Kwa hivyo kutatoka mtu pale ambapo kwamba ni mwingi wa kusema urongo, yatanabba, atadai utume. Yani tayari Mtume sallallahu alaihi wasallam ashaeleza kwamba kuna watu baada yake yeye watatokelezea, watadai utume, na hii ni dalili ya utume wake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alikuwa akieleza ma sayati min al-akhbar au min al-ahdath sallallahu alaihi wasallam, alikuwa akieleza habari za walopita na habari za pale alipo wakati ule, na alikuwa akieleza habari zitakazokuja kwa ile ilmu anayomfungulia Mola Subhanahu wa Ta'ala. Asemaje Mtume Mola Subhanahu wa Ta'ala? Illa man irtada min rasulin alimul ghaibi fala yudhhiru ala ghaibihi ahada illa man irtada min rasul. Je, mtume ajua ilmu ghaib? Ajua katika ilmu ghaibi kile Mola alomfungulia kujua. Mfahamiana? Maana hakuna anayejua ilmu ghaibi isipokuwa Mungu. Ni kweli, lakini Mungu yule yule anayejua ilmu ghaibi yeye ndo humfungulia katika mtume wake anayemridhia kumfungulia ile ilmu ghaibi, akamweleza bana, kuna jambo fulani, jambo fulani, jambo fulani. Na hizi ni katika masadiqu nubuwatihi sallallahu alaihi wasallam, katika alama za utume wake mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Asema yuqtalu ba'di, atauliwa baada yangu. Kwanza atatoka mtu mrongo atadai utume, kisha baada yangu tatu atauliwa. Na yote yametokea, mfahamiana, yote yametokea, la lam yatakhallaf wala qaida umura. Asema faqala qail, mtu akasema, ya Rasulullah, man yaqtuluhu, nani atakayemuua huyo mtu? Akamwambia, anta wa ashabuka, wewe na wenzako na wendani wako. Fakana kadhalika, ikawa vile alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam. Baadhi yasemekana hajulikani yule aliouliza nani, baadhi yasemekana ni Khalid ibn al-Walid radhiyallahu anhu warda. Alhasil, yule alisema aliouliza yeye na wendani wake ndio waliomuua nani, na wenzake ndio waliomuua nani? Musailama al-Kadhab. Musailama al-Kadhab ndio sahibu al-Yamama alikuwa, mfahamiana, na akatunga zile aya zake, akatunga mambo yake. Ghafla kisha mara waelewa kupiga dili, msichana yule akapiga akadai utume, akifika kwa Musailama, vipi bwana, tupige dili tuoane, sasa hiyo utume ni wangu mimi. Akapiga dili yule akaolewa, akawa mtume ni mmoja. Hakadha annasu kanu ru'a atba'una sauta kulli na'iq. Watu wengi katika jamii huwa ni wafuasi, wafuata sauti ya kila anayewika. Na katika alama za Kiyama Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema kwamba kutoka dahma, hiyo marhalatu ad-duhaima, watu wengi ni awam, hawajasoma, wafuata sauti ya kila anayewika. Wewe leo ainuka tu, fungua social media yako, amua tu wewe bana, mimi nimedai kitu fulani, huko si wafuasi ndugu yangu, hakika huko si wafuasi. Na sasa tuko zama za elimu, si ndio? Tunasema tuko zama za elimu, zama za maendeleo kielimu, kiteknolojia, kiufahamu. Mjinga ni anataka kuwa yeye mjinga sasa, sio? Vipi mjinga anataka kuwa yeye mjinga na bado kuna watu mpaka hivi sasa wadai uchumi na kuna watu wanaowafuata. Kishangaa haya waliodai utume baada ya mtume sasa, ya kushangaa hapa saa hii ndo zaidi.
Tudaiwa utume kila siku. Mwingine adai yeye aabudu shetani kupata wafuasi. Mwingine kila mmoja tayari wajua shetani, kwa hivyo ni mwangamifu, mtafuata mimi dini yake. Hakadha. Ndio maana Dajjal atakuwa na wafuasi wengi, kwa sababu haya yanao sasa fanyika sahihi yote ni mumahidatu Dajjal, ni maandalizi anaandaliwa nani? Dajjal. Yote haya unayoona wewe katika mitandao ya kijamii, wewe mtu from nowhere bro, from nowhere, hajui la chochote, ghafla ameingia TikTok, ashakuwa mashuhuri, ghafla kwa influencer. Vipi sasa? Ni yeye ndo aeleza watu bana, you have to have this lifestyle, you know, if you do this, ukifanya hivyo, wewe uko hujui kitu, mwisho zuka no, kwa wewe sasa ndo watuongoza sisi tuishi vipi, tufanye vipi? Na ajabu zaidi watu wafuata. Yani subhanallah, yule yani, wajua wewe kuwa ni vitu viwili tofauti hivi, kuwa mashuhuri na kuwa influencer. Mmoja katika ndugu zangu, mashallah, Mungu amjaze khairi, Ahmadi, alitaja hii katika moja katika post zake, na nimekuwa ni kama ametamka kwa ulimi wetu. Ni tofauti, mtu anaweza kuwa wewe ni mashuhuri, lakini wewe huathiri kitu, you have no message to the community, hufai mbele, hufai nyuma. Na kuna wewe waweza kuwa wewe ni mtu unaathiri, una ujumbe, una message kwa umma, lakini si mashuhuri. Unaweza kuwa wewe ni mashuhuri na una message kwa umma. Yote matatu haya yapatikana, bali kismu katika kwa manatika ni nne, vigawanyo ni huwa kawaida ni vinne. Waweza kuwa wewe ni mashuhuri na huna ujumbe wowote kwa jamii. Naweza wewe ukawa wewe una ujumbe lakini si mashuhuri. Naweza kuwa ni mashuhuri na una ujumbe. Naweza kuwa wewe si mashuhuri na huna ujumbe. Una yote. Wahakadha. Kwa hivyo Mtume alibashiria kwamba kutakuwa ashabu atba'u kullu na'iqin, kutakuja watu ni wenye kufuata kila anayewika. Wewe inuka, toa sauti, pap, you have followers. Tena watakufuata wewe, ukirusha na wao wako na wewe, waangalie. Tena waweza kuwa huyo mjinga ana wafuasi shekhe, wewe utamani kwa nao, lakini basi na kama ilivyokuwa kawaida, watu hupenda upuzi. Watu hupenda upuzi. Kwa nini? Kwa sababu wengi wa watu si wasomi. Kwa hivyo wewe ukieneza upuzi utapata wapuzi wenye kufuata upuzi wako, na wewe ukieneza ya sawa utapata wachache wa sawa wenye kutaka kuelewa yale yaliokuwa ya sawa, kwa sababu wale waliokuwa sawa wachache, wale waliokuwa wanaelewa yale ya sawa ni wachache. Tufahamiana, sio? Basi Musailama ndo akadhihiri na akauliwa na wale ambao kwamba Mtume aliwaahidi kwamba wao ndio watamuua. Barua nyingine ni barua ya Mtume sallallahu alayhi wasallam kumtumia Al-Harith ibn Abi Shamir Al-Ghassani, sahibu Dimashq. Huyu mwenye Dimashq, yani hakim Dimashq. Mtume sallallahu alayhi wasallam amemwandikia barua, Bismillahir Rahmanir Rahim, min Muhammad Rasulillah ila Al-Harith ibn Abi Shamir, salamun ala man ittaba'a al-huda, amani iwe juu ya yule ambaye kwamba atakayefuata uongofu, wa amana billahi wa saddaqa, na atamwamini Mola na atamsadiki. Wa inni ad'uka, mimi nakulingania wewe, ila an tu'mina billahi wahda la sharika lah, muamini Mola pekee hana mshirika. Yabqa laka mulkuka, ufalme wako utabaki ikiwa wewe utafanyaje? Utamwamini Mola na mtume wake. Akachagua kubeba barua kama hii, ikhtara lihamli hadha alkitab Shuja' ibn Wahab ibn Abi Asad ibn Khuzaima, mmoja katika masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alipomfikishia, lama ablaghahu alkitab, alipomfikishia huyu Al-Harith barua, Al-Harith akaitupa ile barua, rama be faqala, akasema kwa bipari na ujabari, Man yanzi'u mulki minni, nani atakaye kunipokonya ufalme wangu kutoka kwangu mimi? Wa ana sairun ilayhi, na mimi namwendea sasa. Mimi sasa sairun ilayhi, mimi natoka na jeshi langu naja kwake. Hakusilimu, hakueneza ustadhi. Wastadhana, akatukua idhni katika riwaya ni kwamba alikusanya jeshi, kukusanya jeshi kutoka kwenda kumpiga vita Mtume sallallahu alaihi wasallam. Asema wastadhana fi harbi rasulillahi fathanahu an azmihi, akataka idhni kwa Kaisar kwa sababu yeye ni kijigavana cha Kaisar, kutoka kwenda kumpiga vita Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fathanahu an azmihi, akamwambia bwana usiende. Faajaza alharithu Shujaa ibn Wahab bilkiswa wannafaqa waraddahu bilhusna, akampatia zawadi Shujaa ibn Wahab na akamrudisha kwa wema. Maanake alitaka kumpiga vita Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini hakuruhusiwa na nani? Na Herakl ama Kaisar ambaye kwamba ndio kiongozi wa Rum ama ndio mfalme wa Rum. Lakini na yeye pia huyu haikuja habari ya fathi, isipokuwa imekuja habari ya kufa kwake, imekuja habari ya kufa kwake. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akaandika barua ambayo kwamba ndio ya mwisho tutakayoisoma kuelekea kwa Malik Oman, mfalme wa nani? Wa Oman. Oman hii tunayoijua. Hawa katika watu ndio kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwaandikia barua. Kataba an-nabii sallallahu alaihi wasallam kitaban ila Oman, akaandika kumwandikia Malik Oman, mfalme wa Oman Jaifar, wa akhihi Abdu ibn al-Julandi, ndugu yake Jaifar nani? Abd ibn al-Julandi. Jaifar ibn al-Julandi wa Abd ibn al-Julandi. Sasa hapa akiandika ameandika Jaifar wa akhihi Abd ibn al-Julandi, fahamiana sio? Wale wana wawili wa nani? Wa al-Julandi. Nasi ya barua ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Bismillahir Rahmanir Rahim, min Muhammad Rasulillah sallallahu alaihi wasallam ila Jaifar wa Abd ibn al-Julandi, salamun ala man ittaba'a al-huda, amma ba'd, fa inni ad'ukuma bidi'ayati al-islam, mimi nawalinganieni nyinyi wawili kwa da'wa ya Uislamu. Aslimat aslama, silimani nyinyi wawili mpate salama. Fa inni rasulullahi ila nnasi kafa, mimi ni mtume wa Mola kwa watu wote. Liundhira man kana hayyan wa yahiqa alqawlu ala alkafirin, ni wapate kuwaonya wale ambao wako hai na iwe ni haki kauli ya Mola subhanahu wa ta'ala juu ya makafiri. Fa innakuma, hakika nyinyi wawili, in aqrartuma bilislami, mukikubali Uislamu, wallaitukuma, nitawajalia nyinyi ndio mawali wa mji wenu huo Oman. Wa in abaituma, mkikataa, ay an tuqirra bilislam, mkataa kukubali Uislamu, fa inna mulkakuma zail, hakika ufalume wenu ni wenye kuondoka. Wa khayli tahullu bisahatikuma, na farasi wangu watakuwa wameshafika katika kawanda lako. Watadhharu nubuwati ala mulkikuma, na ufalume wangu na utume wangu utadhihiri juu ya ufalume wenu. Mtume sallallahu alayhi wasallam akachagua kutuma barua kama hii Amr ibn al-As dahiyatu Quraish. Wa Amr ibn al-As ndo dahia wa Quraish, kichwa cha Quraish, akili yani yake iko juu sana, tulikuwa kwenye dahia. Ndio wao Makuraish walimtuma kwa Najashi kwa ajili ya kugeuza Najashi asiwa kupokea Waislamu masahaba za Mtume. Amr akasema fakharajtu. Na hapa hiki kisa pia cha kuonesha vipi akili ya Amr ibn al-As. Ametumwa na Mtume sasa kwenda kwa wote wawili, lakini angalia hatua alizotukua Amr ibn al-As kwa ajili ya kuhakikisha hawa wawili wamesilimu, kwa sababu lengo la Mtume sallallahu alayhi wasallam ni wale watu kusilimu, sio lengo lake kuwapiga vita watu. Umefahamiana sio? Ingelikuwa lengo lake angekuwa anakutafutia kisababu. Mfahamu, mtu akitaka kupiga vita hakosi sababu. Mwenyewe anasema adui hakosi sababu. Lakini Mtume alikuwa atafuta namna yoyote watu wapate kukubali tu Uislamu, na kwa sababu ndio lengo alotumilizwa nalo sallallahu alaihi wasallam. Asema fakharajtu hatta intahaitu ila Oman, katoka mpaka kafika Oman. Falamma qadimtuha, nilipofika, amidtu ila Abd, kaenda kwa Abd.
Kwa nini Abd? Asema wakana ahla rajulain, katika wale wawili ndugu wawili alikuwa mpole zaidi alikuwa ni Abd. Tayari kwanza kasoma, mimi nimetumwa kwa watu fulani, kwanza wale watu ni watu aina gani, wana tabia gani, yupi mzuri zaidi, yupi mpole zaidi, ndio apate kufikisha ile dawa. Na ndio hivi inavyotakikana daia awe ni mtu anasoma jamii anayokwenda kuipeleka dawa ndani yake, jamii anayoizungumzia dawa. Wewe usikwenda sehemu watu wana hali tofauti, wewe wazungumza kwingine, ya watu ni mengine na wewe ulipo kwingine, utakuwa hamuambatani. Lazima wale unaolingania ujue hali yao, ni watu nikiwazungumzisha kwa namna hii watakubali, ni watu nikiwazungumza mazungumzo haya wataona yaingilia akilini. Siasa, hikma katika dawa ndio inavyotakikana, sio bana kuja tu sehemu watu fi harb wazungumza mengine, ama watu katika hali wazungumza, uko out of network kabisa, watu hawatakusikiza. Asema kana ahlama ar-rajulaini wa ashaluhuma khuluqa, alikuwa ndo mpole na alikuwa mlaini zaidi katika tabia katika hao ndugu wawili. Faqultu, nikamwambia inni rasulu rasulillahi ilaika sallallahu alaihi wasallam wa ila akhika, mimi ni mtume wa mtume kwako wewe na kwa ndugu yako sallallahu alaihi wasallam. Asema faqala, akasema akhi almuqaddamu alayya bisinni wal mulki, mjaja yule bwana moja kwangu, kwa nini ndugu yangu ndo anayetangulizwa kiumri, mkubwa wangu, kiufalme yeye ndo ako juu yangu. Wa ana usiluka ilayhi hatta yaqra kitabaka, lakini mimi nitakufikisha kwenda kwake mpaka asome kitabu chako. Thumma qala, kisha akamwambia hebu kabla hujakwenda kule, ama tad'u ilayhi, wataka nini? Walingania kitu gani? Ndo hii barua ya kueleza pia Uislamu unazungumzia kitu gani hasa, malengo ya Uislamu ni kitu gani? Ambia ad'u ila Allah wahda, mimi nalingania kulingania kwa Mola peke yake subhanahu wa ta'ala, la sharika lahu, hana mshirika. Wa takhla'u ma ubida min dunihi, na uachane na kile ambacho kwamba kiliabudiwa pasina Mola subhanahu wa ta'ala. Akamwambia watashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, shuhudia kwamba Muhammad mtume wake na mja wake. Asema ya Amr, innaka ibnu sayyidi qaumika. Na ulikuwa mjua Amr, ulikuwa amjua Amr. Ewe Amr, innaka ibnu sayyidi qaumika, wewe ni mwana wa bwana katika watu wao. Yani babako alikuwa mtu wa kusikika kwenu kule. Fama sanaa abuka, fanyaje babako? Haya mambo yalipokuja babako alifanya nini? Kwanza tuanzie hapo. Akamwambia, akasema fa inna lana fihi qudwa, angalau tupate kuiga kwake, tujue tupate uongofu. Qultu, nikasema, asema Amr, mata walam yu'min bi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, amefariki na hakumwamini Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa wadidtu, na nilitamani annahu kana aslama wa saddaqa bihi, lau angelikuwa amesilimu na akamsadikisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Waqad kuntu ana, na mimi yani yeye Saidina Amr nilikuwa ala mithli ra'yihi, kama babangu, hatta hadani Allahu alislam, mpaka Mola aliponiongoza kuniongoza kwa Uislamu. Qala, akasema famata tabi'tahu, ulianza kumfuata lini wewe? Asema qariban, karibuni tu, juzi juzi tu. Amba fasalani, akaniuliza aina kana islamuka, uislamu wako ulikuwa ni wapi? Amwambia inda Najashi, kwa Najashi, kwa sababu alikuwa na fadhila juu ya kusilimu kwa Saidina Amr ibn As ni Najashi. Ambia akhbartu anna Najashi qad aslama, nikamueleza kwamba Najashi pia kasilimu, ndio apate. Sema wa kaifa sanaa qaumu bimulkihi, sawa Najashi kasilimu, watu wake walifanyaje na ufalme wake ulikuwaje? Asema aqarruhu wattabauhu, walimfuata na wakakubali kumkubalia Najashi. Asema wal asaqifu waruhban, na wale maaskofu na maruhban tabiuhu, kwamba naam. Asema undhur ya Amr, angalia Amr, Angalia ma taqulu, angalia unayosema, sio wasema tu, tazama unasema kitu gani. Innahu laysa min khaslatin fi rajulin afdaha lahu min alkadhib. Angalia maneno haya mazito, ambaye hakuna tabia ambayo kwamba itakuwa kwa mtu ambao kwamba ni yenye kumfedhehesha zaidi mtu yule kama urongo. Qaida, mfahamu, tukua kama rula. Hakuna tabia ambayo kwamba itakuwa kwa mtu, tabia ile itakuwa ni yenye kumfedhehesha zaidi yule mtu kama urongo. Yani tabia itakayokufedhehesha zaidi wewe urongo. Hivyo chunga, sio wasema hapo wanipangia pangia maneno. Sasa akaambia kando na masala ya tabia, akaambia ma kadhabta, mimi si kusema urongo. Wama nastahilluhu fi dinina, kwanza urongo si halali kwetu sisi katika dini yetu. Ama tayib, ma ara Hiraqlu alima biislami Najashi, sidhani kama Herakl amesikia habari za kwamba Najashi amesilimu, kwa sababu wale Wakristo wote at the end waenda chini ya Herakl, fahamiana eh? Waenda Rome chini yake. Asema bala, Herakl hajua kwamba Najashi amesilimu. Ambaye fa bi ayi shay'in alimta dhalik, umejuaje kwamba Herakl amejua hivyo kwamba huyu Najashi amesilimu? Asema nilikuwa qultu kana Najashi yukhriju lahu kharjan, Najashi alikuwa akimpatia kharj. Kharj ni kama mfano wa jizya ile tumesema, yani akikusanya mali ya watu wake kuna fungu la central government inaenda kwa Herakl. Falamma aslama, aliposilimu Najashi, wasaddaqa bi Muhammad, kama mimi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akasema la wallahi law sa'alani dirhaman wahidan ma a'taytuhu, wallahi Herakl akiniuliza dirham moja simpi. Akasema na haya maneno yalimfikia Herakl, fabalagha Herakl qawlahu faqalahu al-Yannaq akhuhu, ndugu yake Herakl akamwambia, atadau abdaka, umwacha mja wako, yani mtumwa wako Najashi yuko chini ya uongozi wa Herakl, alikuwa waacha mtumwa wako, la yukhriju laka kharjan, hakupatii kharaja. Madamu yeye hakupatii kharaja, maana hakufuati tena, si wako tena. Amwambia wayadinu bidini ghairika dinan muhdathan, na wamwacha atukue dini ambayo kwamba sio dini yako, dini iliyozuka. Qala Herakl akasema, rajul raghiba fi dini, mtu amependa dini, fakhtarahu linafsihi, akaichagua ile dini kwa ajili ya nafsi yake. Ma asna'u bihi, nifanyeje? Nimfanyeje mtu huyu? Wallahi laula dhannu bimulki la sana'tu kama sana'a. Herakl anena maneno haya, anasema wallahi lau si kwamba nauogopea ufalme wangu huu, yani ni ubakhili wa ufalme wangu na upanikose ufalme wangu, ningelifanya vile alivyofanya. Tulieleza kisa chake darasa la mwisho, Herakl aliyofanya, kutaka kujua watu wake watamfuata. Alipima maji kwanza, watu wake watamfuata au akinini watamgeukia. Alipoona hawa watanigeukia, basi akaona acha tu, mama bwana ilikuwa ni prank, akaya alianzisha yeye ile Herakl kule. Kisa kirefu nadhani darasa lililopita tulikitaja. Kisha akamwambia undhur ma taqulu ya Amr. Amr, nakukumbusha tena, angalia unayosema. Akamwambia wallahi sadaqtuka, wallahi mimi kwamba kweli. Abda akamwambia fa akhbirni man alladhi ya'muru bihi wa ana. Sasa tukishamaliza hayo, alokubali nani, alokataa nani, hebu niambie hii dini yako yaamrisha nini, yakataza nini? Ambaye yaamuru bi ta'ati llah, yaamrisha kumtii Mola azza wa jalla, yanha an ma'siyati, kataza kumuasi Mola, yaamuru bilbirri wa silati rahimi, yaamrisha kufanya wema na kuunga kizazi, wa yanha an dhulmi wal udwan, yakataza dhulmi na uadui, wa an zina na zina, wa an alkhamri na khamri, wa an ibadati alhajari walwathani wassalib, na kuabudu twaje mawe na sanamu na salib, salaba. Qala ma ahsana hadha alladhi yad'u ilayhi, ni uzuri aina gani hayo yanayolingania katika dini yako. Lau kana akhi yutabi'uni alayhi, lau ndugu yangu alikuwa angelikuwa ni mwenye kunifuata kwa hili jambo, Basi larakibna hatta nu'mina bi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tungelipanda farasi sisi mpaka kwenda kwa mtume kumwamini sallallahu alaihi wasallam, wa nusaddiqa bihi, na kumsadikisha. Walakin akhi adhannu bimulkihi min an yada'ahu wa yasira dhanaba, lakini ndugu yangu ni mwenye kuwa ni bakhili kwa ufalme wake, au ache ufalme wake alafu awe ni mfuasi, sidhani kama itakuwa rahisi kwa ndugu yangu. Sema qultu, nikamwambia innahu, yani Saidina Amr asema, nikamwambia innahu in aslama, akisilimu malakahu rasul, mtume atamfanya ni mfalme wa watu wake, ala qaumi fa akhadha sadaqata min ghaniyihim fayurudduha ala faqirihim, atakuwa ni mwenye kutukua sadaka, yani zaka hapa yamaanishwa, kutoka kwa matajiri wao kuiregesha kwa mafukara wao. Asema inna hadha la khuluqun hasan, kama ni hivyo tabia nzuri sana hiyo. Akamwambia lakini hiyo sadaka nini, hiyo zaka nini? Asema fa akhbartu, nikamwambia yale mambo kwamba kutolewa sadaka, kwamba kutolewa zaka, ambayo yale ambayo Mtume ameamrisha kwamba amefaradhisha kwamba yatolewa ndani yake zaka, mpaka nikafika kutaja ngamia. Ngamia ndio ulikuwa kitu cha thamani kwao. Akamwambia ya Amr, watukhadhu min sawaimi mawashina allati tar'a ash-shajara wa taridu al-miyah, watatukuliwa katika wale ngamia wetu ambao kwamba ni wamenenepa kabisa, ambao kwamba wala kutoka kwenye miti na wanywa maji vizuri. Naam, sema wallahi ma ara qaumi fi bu'di darihim wa kathrati adadihim yuti'una lihadha, sioni kama watu wangu kwa umbali wa sehemu kwamba wao wanaishi na wingi wao, yani wa idadi yao, basi yani kama watakubali mambo hayo. Asema famakaftu bibabihi ayyaman, nikaketi kwa mlango wake yani siku kadhaa. Wa huwa yasulu ila akhihi fayukhbiruhu kulla khabari, yeye akienda kwa ndugu yake ampatie habari zangu zote, aenda kufikishia ndugu yake. Hii yote ilikuwa ni hikma ametumia Saidina Amr ibn As kuhakikisha watu wanasilimu. Process. Asema thumma innahu da'ani yawman, akaniita siku baada ya kukaa masiku, fadakhaltu alayhi, nikaja kuingia kwake, fa akhadha a'wanuhu bidab'i, watu wake wakataka kunibana, faqala da'uhu, mwateni. Faarsaltu fadhahabtu liajlis, faursiltu, nikaachiliwa nikaenda nikakaa. Faabau an yad'uni ajlis, wakakataa kuniacha nikae. Fanadhartu ilayhi, nikamwangalia. Faqala, akasema takallam bihajatika, sema haja yako nini? Fadafa'tu ilayhi alkitaba, huyu ni Jaifar, sema nikampatia kitabu cha Mtume sallallahu alayhi wasallam ikiwa na khatimu yake. Fafadda khatamahu, akafungua aka nini ile stamp iliyokuwa juu yake khatam, maana ile barua huwezi kuisoma mpaka ufungue ile khatam. Akaifungua ile khatam akasoma mpaka mwisho wake. Thumma dafa'ahu ila akhihi, akampa ndugu yake akasoma kama alivyosoma yeye. Kisha asema illa anni raaitu akhahu, nikamuona ndugu yake yani Jaifar araqa minhu, kidogo wamelainika kuliko yeye. Ambaye asema ala tukhbiruni an Quraish kaifa sana'at, suniambie vipi Makuraish wamekabili vipi hii dawa? Asema tabi'uhu, wamemfuata sasa. Imma raghibun fi dini, ama ima yule ambaye kwamba amekubali kufuata ile dini kukutaka, au maqhurun bisayf, au ambaye kwamba amelazimika hana budi. Qala hum ma'ahu, na wale walikuwa na yeye. Qultu annasu qad raghibu fi al-islam wakhtaruhu ala ghairi, watu wamemfuata, wamechagua Uislamu wakamfuata Mtume sallallahu alayhi wasallam, wakamchagua yeye juu ya wengine. Waarafu biuqulihim, wakajua kwa akili zao, maa hadiyi llahi iyahum, pamoja na Mola kuwaongoza, annahum kanu fi dhalal, kwamba walikuwa katika upotevu. Fama a'lamu ahadan, hivi sasa mimi naongea na wewe Jaifar, sijui mtu alobakia ghairaka fi hadhihi alharaja, katika hii area ni wewe tu ndio ulobaki kusilimu. Wa anta in lam tuslim alyawma, usiposilimu wewe leo, watabi'tahu, ukamfuata, tutiuka alkhailu wa tabidu khadraaka, tutiuka alkhailu, zitakuwa kanyaga hapa sehemu yako farasi na zitamaliza ardhi yako.
Faaslim taslam, silimu usalimike. Wastamiluka ala qaumika, atakutumia Mtume sallallahu juu ya watu wako, atakupatia uongozi juu ya watu wako. Wala tudkhil alayka alkhayla warijala, huna haja wewe saa hii watu ulete yani farasi na watu hapo waje kuvamia kukunia. Asema da'ni yaumi hadha, niache leo mimi nifikirie haya maneno, rudi kesho. Sayyidina Amr yote hiyo anavumilia, akarudi kwa ndugu yake, faqala ya Amr, ewe Amr, inni la arju an yuslima in lam yadhinna, mimi natarajia kwamba atasilimu isipokuwa akiwa ule ufalme wake hautakuwa ni wenye kurejesha nyuma kwa bakhili kwa ajili ya ufalme. Hata idha kana alghadu, ilipofika kesho, ataitu ilayhi, nikamjia, akakataa kunikubali kuniruhusu kuingia. Fa aba an yadhana li. Sema fansaraftu ila akhi, nikaenda kwa ndugu yake nikamweleza ni lam asil ilayhi, kwamba sijamfikia. Sema kwamba nimfikishe. Faqala inni fakkartu, ndugu yake akasema mimi nimefikiria fima da'awtani ilayhi, kwa yale ambayo kwamba umenilingania. Fa idha ana adhafu al-arabi in malaktu rajulan ma fi yadi, mimi nitakuwa ni mdhaifu zaidi katika Waarabu ikiwa nitampa mtu, nitammilikisha mtu kitu katika chini ya mikono yangu. Yani hii ardhi sasa mimi ndio mfalme, nichukue nimpatie mtu mwingine, nitakuwa mimi dhaifu zaidi kwa Waarabu. Wa huwa la tablughu khailuhu hahuna, farasi wake hawako hapa sasa, yani jeshi la mtume hawako hapa. Wa in balaghat khailahu, hata zikifika farasi zake ama jeshi lake wakifika, laqiyat qitalan laysa ka qitali man laqa, watapata vita si kama zile walizopata. Saidna Amr hapa akamwambia, bana, sasa wewe mimi kesho nenda zangu, mpaka hapa tosha, ana kharijun ghadan, wewe amua vyovyote. Asema falamma aiqana bimakhraji, alipojua mimi khalas nenda zangu, khala bihi akhuhu, wakaenda chembe yeye na ndugu yake. Faqala ma nahnu fima dhahara alayhi wa kullu man arsala ilayhi qad ajaba, tunane sisi na yale ambayo kwamba tayari mtume ashadhihiri nayo, tayari shapata ushindi katika huko miji mingine, na kila alomtumia barua amemuitikia. Yani haina haja sisi kuingia katika vita na watu wote wale. Lazima fa asbaha fa arsala ilayhi, asubuhi ikiingia kaniita jo, fa ajaba ila alislami huwa wa akhuhu jamia, akaitikia katika Uislamu akaingia wakamsadiki Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa khalla ya baini wa baina sadaqa, wakaniwacha baina yangu mimi na zaka, nikawa naweza kutukua. Wa baina alhukmi fima bainahum, ikawa Sayyidina Amr bin As ndo anahukumu baina yao wao wawili wakiwa kwa na khilafu kati yao. Wakana li aunan ala man khalafani, wakanisaidia juu ya wale ambao kwamba watakuwa ni wenye kukhalifu. Na habari hii ya barua ya hawa kuipelekea Oman yaonesha kwamba imechelewa tofauti na wale wafalme wengine, yani ilikuwa ni baada ya fath kwa wingi ya dhihiri kwamba ni baada ya fathi Makka ndo mtume alimtuma Saidina Amr kwenda kwa hawa, bainama wale wengine wote ilikuwa ni Muharram mwaka wa 7 wa Hijiria mtume aliwatuma wote. Na kwa barua hizi zote tulizozitaja tangu ya Kisra, ya Herakl, ya Kaisar, ya Najashi, ya Mundhir ibn Sawi, ya Al-Harith ibn Abi Shamir, ya Haudha ibn Ali sahib al-Yaman, hawa wote mpaka hawa watoto wa Julandi, yadhihiri kwamba dawa ya mtume ilitapakaa na ilifika mbali, na aliamini alioamini na alikufuru alokufuru, walakin shaghala fikruhu haulai alkafirin wa urifa ladayhim bismihi wa dinihi. Mtume sallallahu alayhi wasallam aliweza kumfikishia hawa wote dawa yake, na kila mmoja akajua dawa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tumuona subhanahu wa ta'ala tujalie katika wale ambao kwamba watakuwa ni wenye kuinusuru dawa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, katika wale ambao kwamba watakuwa ni wenye kumrepresent bwana Mtume katika kutekeleza dawa na mashruu aliokuja nao Mtume sallallahu alaihi wasallam na ujumbe aliokuja nao. Innahu waliyyu dhalika wal qadir alayhi wa nafikum.